Huenda ikawa ndicho kikao cha mwisho cha makamishna wa IEBC na bunge kujadiliana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Makamishna tayari wameanza kufungasha virago ili wang'atuke kama ilivyopendekezwa na kamati teule ya bunge na kuidhinishwa na bunge la kitaifa na lile la Seneti. Lakini lipo swala ambalo halijatatuliwa: kitita cha fedha wanazofaa kufidiwa makamishna wa IEBC ili waondoke. Lakini sheria ya kuwasaka makamishna wapya haiwezi kutekelezwa hadi baada ya tarehe 4 mwezi ujao.
The date of commencement is 4th of October. Those we have spoken to have told us they will talk to us and engage us after the law has become effective.
Mrengo wa upinzani ukisisitiza Hassan na kikosi chake wang'atuke kufikia Ijumaa kama ilivyopendekezwa na kamati teule ya bunge ili zoezi la kuwasaka makamishna wapya ling'oe nanga.
We really don't want to have these people in office come 1st of October.
The timelines which were put in the report are not what's in the Act. The Act does not talk about September 30th. There's no timeline called September 30th. It is just talks about vacation from office after negotiation with the commissioners, and thereafter the president will declare a vacancy.
Majadiliano kuhusu fidia ya makamishna wa IEBC bado hayajafikiwa licha ya waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich, mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai na tume ya mishahara nchini SRC kusisitiza hakuna tatizo lolote. Makamishna wamependekeza kulipwa mshahara kwa kipindi cha muhula wao kilichosalia na kiinua mgongo cha asilimia 30 ya mshahara waliolipwa tangu walipoteuliwa mwezi Novemba mwaka 2011 kwa kipindi cha miaka 6.
The timelines which were put in the report are not what's in the Act. The Act does not talk about September 30th. There's no timeline called September 30th. It is just talks about vacation from office after negotiation with the commissioners, and thereafter the president will declare a vacancy.
Kucheleweshwa kwa uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC kutaathiri chaguzi 4 ndogo za wadi zilizotarajiwa kuandaliwa mwezi ujao. Pia zoezi la kupekua sajili ya wapiga kura huenda likacheleweshwa iwapo makamishna wapya 7 hawatateuliwa kufikia mwisho wa mwezi ujao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.